Ningepata nafasi ningeenda, lakini nimejikuta kichwa changu kina mambo mengi sana. Unajua nini Remi? Yule binti kachukua nafasi kubwa sana katika maisha yangu, kwa hiyo sina budi kumsaidia. Oh, basi sawa, nikipata muda nitaenda pale kwenye danguro ili mradi niweze kulifanikisha hili swala. Haina shida ndugu yangu.
Ah, bosi, nakuona umetulia mwenyewe, lakini unaonekana bado hauna furaha na mke wako ametoka, si ndio? Basi unaonaje huu muda tukautumia mimi na wewe kuenjoy? Maana nilikuwa naitafuta hii nafasi kwa muda mrefu sana. Usinifanyie hivyo basi bosi. Mbona unanitesa hivyo?
Mshenzi mkubwa wewe. Una akili timamu kweli wewe? Unapata wapi huo ujasiri? Toka hapa. Toka hapa. Mshenzi wewe. Chukua nguo yako.
Mama, unajua sasa hivi mimi sielewi. Yaani kichwa changu hata hakipo sawa mama. Yaani kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi sivielewi. Unajua mume wangu naona kama vile kumbukumbu zake zishaanza kurudi. Ufahamu wake ushamrejea mama. Kwa sababu kuna vitu naweza nikaongea naye tu kwa ustaarabu. Yaani mimi nakuwa niko chini lakini yeye ananijibu vitu vya tofauti kabisa. Yaani sasa hivi ni mtu wa kupaniki. Kitu kidogo tu anapaniki, kitu kidogo tu anakuja juu ana shout. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Yaani hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba ishaanza kujielewa. Ha? Kwa sababu hakuwa vile, mimi namjua vizuri. Alikuwa ni mstaarabu. Kila nilichokuwa namwambia, yeye alikuwa ni mtu wa kuitikia na kutii. Lakini sasa hivi haiko hivyo tena. Mimi nakuwa na wasiwasi kabisa. Yaani sina amani. Na sijui hata nifanye nini mama. Ha? Kwa sababu mimi nampenda sana. Amekuwa na kiburi tena, ile hali ya nyuma imekuja mara mbili yake. Yaani sasa hivi ndio kawa kiboko. Ni inapoelekea naona mambo yataenda kuwa mabaya. Kwa mimi ninachokuomba mamangu, naomba unishauri tu. Nifanye nini ili mradi mume wangu aweze kuwa sawa? Kwa sababu unajua mimi furaha yangu ni kumuona akiwa na furaha na mimi. Mimi nampenda sana mume wangu. Naomba unisaidie mamangu. Nifanye nini ili mradi mume wangu amani iwepo kama mwanzo mama? Nisaidie.
Sawa mwanangu, nimekusikia. Nitakusaidia. Nisipokusaidia wewe binti yangu mama, nitamsaidia nani? Eh? Ila itakuwa mwanzo na mwisho kuhangaika tena kwa mganga. Eh? Kwa sababu Nasra, nimeshazungumza na wewe vya kutosha. Nimeongea na wewe. Sawa, huyu baba tunamuendesha kwa madawa, lakini haya madawa yanakuwa yana mwanzo na mwisho. Eh? Basi muonyeshe hata upendo mmeo. Mpe malavidavi. Unajua hizi dawa hizi tunazozifanya tunafanya dhambi. Na Mungu mwenyewe pia unavyomuona anaona hapa. Eh? Lakini ukimuonyesha mapenzi, ukimuonyesha kumpenda, naye Mungu anakuwa na tension yake, anajua huyu anamhangaikia mumewe kwa sababu anampenda. Wewe tena kwa sababu ya hii dawa tena ndo unamfanya mumeo kama chizi. Yaani unajisikia kumfokea, unamfokea unavyotaka mwenyewe, yaani unavyompelekesha pelekesha. Sio vizuri, unanielewa eh? Ila itakuwa mwanzo na mwisho mimi. Mimi nimechoka kuhangaika tena kwa waganga, mimi kuitwa mshirikina kila siku. Itakuwa mwanzo na mwisho mwanangu. Utaona tena naenda kwa mganga. Usipolizingatia hili, Ukamwendo mmeo vizuri, ukafanya vile anavyotaka yeye, wala utaona tena nahangaika.
Sasa mama, unavyosema utaenda tena kwa mganga unamaanisha nini sasa? Ina maana kwamba usipoenda sasa mimi ndoa yangu nitaendeshaje sasa? Eti.
Kwa sababu nakwambia hivi, hizi dawa zinakuwa zinaenda na kuharibika, zinachuja, na ndio maana huyu bwana ufahamu wake tena umesharudi. Wewe unafikiri hii dawa ndio itaendelea mwanzo mpaka mwisho hivyo hivyo? Sio kweli. Eh? Dawa anapewa lakini mwenyewe unatakiwa ujiongeze, lakini wewe mwanangu wewe haupo hivyo. Maneno mengi unampayukia. Mimi mwenyewe ndio ulishawahi kunifokea. Unasahau eh? Ila basi kwa sababu ndo mwanangu nifanye nini? Unaelewa eh? Hivi wewe kwa utu uzima huu kila siku mimi kwa waganga ushirikina, mwisho utaonekana mchawi. Haya, zikijachujuka zile dawa, mimi nitakuwa mgeni wa nani mwanangu? Eh? Kwa sababu inaweza ikaja ikanigeukia mimi dawa. Wewe ndo kama nianze kukota mikopo kwa mabarabarani. Huu uchawi tunahangaika nao mwanangu, huu pia ni mtoto wa watu. Kwa hiyo mimi sitohangaika tena kwa waganga. Kama nilivyokuahidi nitakusaidia, lakini hutaniona tena nahangaika mwanangu. Kukusumbukia wewe ambao hutaki kumwendo mumeo, ukaenda naye sawa anavyotaka yeye. Sawa mama eh?
Sawa mama, nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya hivyo kwa sababu naamini hakuna nachoshindwa. Maana mimi nampenda sana mume wangu na niko tayari kufanya chochote.
Ah, sawa. Babu, nimekuja tena kwa mara nyingine. Naomba usinichoke babu yangu. Na safari hii babu, mimi nimekuja kwa jambo lingine kabisa. Babu, mambo yangu naona yaendi vizuri tokea siku ile nilivyokuja, lakini sasa hivi naona mambo siyaelewi kabisa. Ila babu, naomba unisaidie jambo linyooke ninavyotaka.
Lengo lako nimelifahamu. Ni kweli unataka kudhuru?
Nimezamilia ndio.
Sawa. Katika hawa watu wawili ambao umewachagua, mmoja atadhurika na mwingine atafuata kile unachokitaka wewe. Umenielewa?
Nimekuelewa babu yangu.
Lakini uhakikishe dawa hii isionekane na mtu yoyote we, ama kiumbe mwenye macho mawili. Umenielewa?
Nimekuelewa babu.
Kamata, unaweza ukaenda.
Sawa babu.
Mume wangu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana. Mimi kama mke nimefanya vitu ambavyo sistahili kufanya. Najua nimekufanyia vitu vingi sana, lakini wewe umenivumilia. Na hii yote ni kwa sababu wewe una upendo na mimi. Laiti kama angekuwa ni mwanaume mwingine ambaye hana upendo na mimi, angekuwa ashaniacha. Naomba unisamehe sana Twizy. Najua nimefanya vitu vingi vibaya, lakini sikuwa naelewa. Nilikuwa najiona niko sahihi. Nilikuwa nipo gizani mume wangu, lakini nimeyatambua hayo na ndio maana niko hapa. Naomba unisamehe sana Twizy. Mimi nakupenda sana na furaha yangu mimi ni wewe, siwezi kuishi bila wewe. Niwie radhi kwa yote nililokufanyia. Nimegundua makosa yangu Twizy.
Hakuna kitu ulichonikosea mke wangu, ila mimi naishi na wewe kutokana na jinsi unavyonitreat hapa ndani. Mama, ulikuwa wapi?
Nilipigiwa simu na rafiki yangu, aliniambia kuna issue ya kufagia barabara. Sasa nilienda kutulia pia nimechelewa ndo narudi.
Tangia lini ukaondoka hapa ndani bila kuaga? Sinaongea na wewe mama.
Basi nikaondoka.
Nilisahau kukwambia mume wangu aliniaga.
Kwa hayo tena. Mbona kabadilika hivyo?
Sasa mama, hapo sichoelewa nini sasa?
Haya, sikia sasa. Twizy huyo hapa huyo.
Nasa. Njoo mara moja.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri, sijui wewe huko utokako.
Namshukuru Mungu niko poa. Samahani sana. Ujio wangu nimekuja hapa nilikuwa namuulizia mdada fulani hivi mweupe.
Mweupe?
Yes, mweupe.
Maana humu ndani kuna mabinti wawili weupe. Kuna Jenifa na Mai. Sasa sijajua unamuulizia yupi.
Huyo Mai ndo namhitaji sana. Vipi nimemkuta?
Hapana, katoka tokea asubuhi, sasa sijajua kaelekea wapi.
Ina maana nimemkosa tena na leo. Sawa. Samahani dada. Ujio wangu hapa nilikuwa namhitaji sana yeye. Samahani sana dada yangu. Unajua nilikuwa namhitaji sana huyo binti, lakini kwa sababu hayupo sina budi kuondoka. Lakini atakaporudi mwambie Twizy alikuja hapa. Samahani, una simu naweza nikakuachia mawasiliano yangu?
Hapana, mimi sina simu.
Sawa. Akifika naomba usisahau kumwambia.
Sawa, nitamwambia.
Haya, kwa heri.
Haya. Vipi shoga yangu? Kuna mgeni kaja hapo kuulizia, ngoja nimuite.
Wewe usimuite. Usimuite.
Mimi nahisi kama polisi.
Amna, yule sio polisi. Yule ndio yule bosi wangu alokuambia nilikuwa nafanya kazi kwake. Amekuja kufanya nini hapa?
Amekuja kuulizia.
Na hata sijui kapajuaje.
Sasa shoga yangu, kama ndio bosi wako kuna kanai mwanzo anaonekana na hela. Sasa kwa nini uliondoka?
Hi, kwani wewe sikukuelezea maisha nilikuwa naishi kule? Au unajisaulisha? Kwa kaja hapa ameniuzia kwa anasemaje sasa?
Alisema ana shida na wewe.
Shida. Mimi siwezi kurudi kwa Twizy sasa hivi. Yaani na kama kurudi labda nihakikishe nimemalizana na hili jambo la hapa kwanza. Lakini mimi najiuliza nani kamleta hapa?
Mimi sijui kapajuaje. Mimi nashangaa tu mlango unagongwa nafungua.
Hem, twende sija karudi.
Remi, unajua nimekosea vingi sana ambavyo vimemfanya huyu binti ahangaike. Kuna wakati ningempa nafasi ya kuomba msamaha, haya yote asingejitokeza, kwa sababu mpaka sasa kwenye nafsi yangu kuna kitu kinafukuta. Kiukweli natamani kumrudisha Mai pale nyumbani leo kesho, lakini changamoto ninakuja, kuna mama na kuna mke wangu, halafu pia kuna yule mfanyakazi mpya. Nahisi nikimrudisha pale nyumbani atakuja kupitia changamoto zile zile ambazo alikuwa anazipitia awali.
Twizy, najua unasononeka ndani ya moyo wako, lakini unachokiwaza kiko sahihi kabisa. Wewe mtafute, na uzuri zaidi umeshafahamu wapi anaishi. Kwa hiyo mimi naona bora umrudishe. Kuhusu changamoto za nyumbani kwako, kwa nini unapenda kuruhusu mwanamke akupande kichwani? Wewe ni mwanaume bro, Hem, tumia maamuzi yako kama mwanaume bro. Sidhani kama kuna kufeli. Huu ni ushauri wangu tu kuwa Maya anahitaji msaada wako sana. Kwa hiyo fanya juu chini uweze kufanikisha kumpata. Sioni kama kuna tatizo na wakati umeshafahamu anapoishi. Fuatilia mpaka hatua ya mwisho ili ujue unamsaidia vipi.
Unajua, nafsi yangu inanisuta sana. Pale alipo Mai sio sehemu salama. Nahofia sana kuhusiana na usalama wake, kwa sababu maisha kwenye dangulo kitaweza kutokea kitu chochote kile.
Twizy, labda nikupe stori ndogo sana. Unapokuwa katika vita, lazima vikwazo viwe vingi sana mradi ushindwe. Kwa hiyo pambana bro.
Sawa, mimi nitafanya hivyo ndugu yangu.
Vita kweli, kaza.
Madam. Madam. Mbona umejifungia ndani?
Ni? Mbona ghafla?
Hamna hata. Nimekaa tu peke yangu pale nikasema nije nikusalimie.
Sawa, lakini hata simu
Sasa madam, simu yangu mimi imeharibika, yani haipatikani tokea jana.
au kuna shida?
Shikamoo madam.
Marahaba. Nifa, ni nani kakuruhusu walete hawa watu nyumbani kwangu?
Hamna madam, si unamuelewa huyu Mai huyu mkorofi korofi. Yaani hapo itakuwa wamenifuata nyuma nyuma tu.
Kwa hiyo madam, ulitaka tusipajue hapa kwako au?
Sijaruhusu mtu kuja kwangu bila taarifa. Nifa.
Habari yako.
Karibuni. Salama.
Habari yako diwani mtarajiwa.
Safi. Karibuni.
Asante.
Asante.
Bila shaka wewe ndo Madam Mwanya, si ndio?
Ndo mimi mwenyewe.
Okay. Naitwa Afande Chana, afisa mpelelezi.
Naitwa Wambura Chacha Maseke.
Sawa. Madam Mwanya, kama tulivyojitambulisha, tunahitaji ushirikiano wako. Tunataka tuongozane na wewe mpaka kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano mafupi. Sawa?
Mmesema kwa ajili ya mahojiano mafupi. Kwa nini tusihojiane hapa nyumbani mpaka tuende kituo cha polisi?
Afande Chacha amezungumzia jambo moja hapa, limenichekesha kidogo. Amesema kwamba diwani mtarajiwa, kama ulikuwa unagombea udiwani, maanake unajua sheria. Sawa? Na sidhani kama hizo sheria zako unazozifahamu wewe kwamba zinakuruhusu au zinamruhusu askari yoyote kufanya mahojiano na mtu nyumbani kwake. Sawa sawa?
Sawa.
Kwa hiyo bila kutumia nguvu, bila kupoteza muda, naomba tuongozane.
Okay, sawa. Mmesema ni askari. Sasa mimi nitapata uthibitisho gani wa kuamini kama ni nyinyi ni askari wapelelezi?
Sasa Madam Mwanya, wewe unaleta ubishani wa nini hapa? Ni sisi ndo tulienda kukuripoti kituo cha polisi na kila kitu kinafahamika sasa hivi, kipo wazi. Na hapo unavyoona mapolisi washaenda kufukua hiyo miili. Ni wewe tu kuonyesha ushirikiano wako kwenda nao kituo cha polisi.
Si eti eh. Niongozane nao tu. Tena wewe unajitia kimbelembele sana, wewe unajifanya unajua sana eh.
Okay, na kuna jambo ambalo labda sijakuthibitishia ni kwamba unahitaji arrest warrant, si ndio? Ni kwamba tulikuwa hatujachapa, lakini kama diwani mtarajiwa maanake unajua kusoma. Nafikiri unaliona warrant yako ndio hii hapa. Na mashtaka ambayo unakabiliwa nayo labda nikwambie. Shtaka la kwanza unakabiliwa na mashtaka ya mauaji. Sawa? Lakini shtaka la pili ni kwamba
Unyanyasaji wa kijinsia.
yes, unahusika kuwauza mabinti wadogo wadogo. Kwa hiyo bila shaka utakuwa umenielewa. Sisi hatukutaka sana kutumia nguvu na ndio maana hatukuja na askari polisi wa kuweke pingu ili ukitoka watu wanakuona umewekewa pingu diwani mtarajiwa. Lakini kwa kuwa unakuwa hutaki kuelewa, basi afande Chacha, nafikiri mtu wako huyo.
Mimi niko tayari. Diwani mtarajiwa. Mimi bwana huwa nadili na watu wa nyangindo kama wewe. Kwa hiyo sasa, usipofuata amri yangu, nina matumizi makubwa sana ya nguvu. Tuondoke.
Sawa afande. Na mimi sina lengo baya, sio kwamba mbishi, labda sio kwamba napinga, hapana. Ila mimi nataka tu ushahidi.
Sikia bwana wewe. Sina muda wa kupoteza. Unaondoka uondoke. Tuondoke.
Okay, sawa.
Kaa chini. Shenzi mkubwa wewe. Halo afande. Naam.
Mwisho wa ubaya siku zote ni fedheha, maumivu na jeraha, mengine sistahili kuyakabili, nashindwa. Malipo duniani ahera kuhesabiwa, imenishuka yangu imani, dunia imeniele.
Mai, usiondoke tafadhali. Tumekuzoea Mai. Sasa ukiondoka utabaki na nani?
Najua kama mmenizoea na mimi nimewazoea pia, lakini kwa sasa sina budi, inabidi niondoke. Maana mimi mwenyewe huko napoenda sijui naweza kuanzisha maisha gani. Ila mimi najivunia kitu kimoja kwamba niliwakuta kwenye mazingira ambayo yalikuwa sio sahihi, ila kwa kutumia nguvu zangu nimeweza kuwabadilisha mpaka sasa hivi mnapendana. Hicho ndio kitu ambacho nafurahia, na kukaa na nyie tena sitoweza, inabidi nitafute maisha yangu, na naamini kwamba nikitoka hapa nitakuwa mfano mkubwa kwa jamii, si ndio?
Mai, usiondoke. Nimekuzoea Mai. Kumbuka ndo umenibadilisha mpaka mimi kuwa hivi. Nilikuwa nakudharau sana, lakini nimejua umuhimu wako kwangu.
Mimi mbona sina kinyongo na wewe Nifa, kwa sababu unaelewa kwamba yale yote uliokuwa unafanya hukuwa na unapenda, si ndio? Yote ni kwa sababu ya Madam Mwanya, na yeye ndo alokukuza tangia upo mdogo. Naamini ulikuwa huelewi, lakini kwa sasa hivi najivunia nimekuwa miongoni mwa furaha yenu. Najua hamtoweza kunisahau hata kama ikitokea tumepoteana, ila mi naamini ipo siku tutakuja kuonana, na hata huko mtakapoenda mtakuwa wanawake wenye furaha na wanaume zenu. Najua mtaolewa, mtapata familia. Acheni kulia, mnalia nini sasa? Si mnaona mimi silii.
Mimi nawapenda sawa. Acha kulia. Mimi naamini ipo siku tutaonana. Acha na mimi sasa hivi nikajipambania, kwa sababu naamini nilichofanya kwenu nyinyi kinatosha na mtanikumbuka kwa wema, si ndio? Naomba sana muishi kama nilivyoacha, msije mkageukana. Sawa Nifa? Sawa Mai.
Mai, usiondoke.